Raila Odinga anatarajiwa kuhudhuria uzinduzi wa kampeni za urais wa seneta wa Baringo Gideon Moi hii leo. Katika hafla hiyo, wajumbe wa chama cha KANU ambacho ndicho chama chake cha Moi watakutana huko Bomas, Nairobi kupanga mikakati ya kusimamisha Moi kama mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Waris Kimathi na mengi zaidi.
Mbio za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta sasa zimeshika kasi huku ikisalia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022. Wajumbe wa chama hicho cha KANU watakutana Bomas hii leo kusimamisha mgombezi wao wa urais kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 20. Juma lililopita, wajumbe wa KANU kutoka Baringo, ambapo ni nyumbani kwake seneta huyo, waliliunga mkono azimio lake la urais. Wadau katika kambi ya Raila Odinga wamethibitisha kuwa kiongozi huyo atahudhuria hafla hiyo ya KANU huko Bomas. Hivi karibuni, uhusiano kati ya Odinga na Gideon Moi umeonekana kuwa wa karibu mno, jambo ambalo limewafanya wengi kusema huenda viongozi hao wanafanya mipango ya kuungana katika kampeni za kutafuta urais mwaka ujao. Katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat mapema wiki hii alinukuliwa akisema kuwa chama hicho hakitafanya tena makosa ya kutosimamisha mgombezi wa urais. Salat alisema mkutano wa leo huko Bomas ni kongamano la lazima la wajumbe wa kitaifa wa chama hicho na kuwa wanatarajia mkutano huo utatia nguvu maazimio ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka ujao. Alipoandamana na viongozi wa chama hicho kukagua maandalizi ya hafla ya leo huko Bomas, Salat alisema kuwa kongamano hilo linaashiria mwamko mpya wa chama cha KANU ambao utakuwa tofauti na hapo awali. Alidai kuwa Wakenya wengi wameonyesha kutoridhika na kutokuwepo kwa KANU katika ulingo wa kisiasa za kitaifa katika chaguzi za miaka iliyopita. Salat amesema uamuzi wa KANU kujitosa katika ushindani wa kura hiyo ya mwaka ujao umechochewa na wafuasi wa chama hicho kote nchini. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya Gideon Moi kumtaka kinara wa ODM Raila Odinga ajiunge na muungano wa One Kenya Alliance, OKA. Usemi huo wa Moi umeonekana kuleta hali ya sintofahamu katika muungano huo, kwani viongozi waliohusika kuunda muungano huo wamesema hawatokubali kuunga mkono azimio la urais la Odinga. Kalonzo Musyoka wa Wiper, ambaye ni mmoja wa vinara wa OKA, amesema hatokubali tena kuwa mgombea mwenza wa Odinga baada ya maazimio yao ya urais hapo awali kufeli. Kwa upande wake, Musalia Mudavadi wa ANC naye amesema atasimama kugombea urais kivyake, huku wafuasi wake wakiunga mkono azimio hilo. Swali la kushirikiana na Odinga na chama chake cha ODM limeonekana kuleta mgawanyiko katika muungano huo wa OKA ambao uliundwa mapema mwaka huu na Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU kwa lengo la kusimamisha mgombezi katika uchaguzi huo wa Agosti mwakani. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.